Na makundi yaliyopangwa, Simba inaogopwa. Ukiona renki ilivyo sasa hivi kwa renki ya Afrika, ninaamini watacheza vizuri tu.
Na pengine Simba unadhani mwendo waliokuwa nao kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakienda na mwendo huu kwenye ligi ya mabingwa kwa maana ya kombe la shirikisho, pengine wanaweza wakafua dafu?
Sasa hapo ndo utajua Simba. Simba huwa isiwezekane kufanya vizuri katika kombe la hapa hapa la Tanzania, lakini nje ni timu maarufu sana, inacheza vizuri. Na ukiifuatilia Simba katika nchi ya Tanzania hii, uende nje uende wapi, ni bendera mbili, bendera ya taifa na bendera ya Simba ndio zinajulikana dunia nzima. Ukienda Ulaya, ukienda wapi, ukiuliza wanakuambia wanamjua Nyerere, wanajua mlima Kilimanjaro, nembo ya tatu ni Simba Sports. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kwamba Simba itafanya vizuri, na wale wanakuja wanajua kabisa tunakwenda kukumbana na visiki. Pili, Simba usajili wake ni mzuri kwa sababu wamechukua vijana ambao bado wana nguvu, wanajituma, watafanya vizuri,
Na pengine kwa nyota ambao wanakitumikia kikosi cha Simba Sports Club wanatosha kuweza kuleta matumaini kwenye kikosi hicho cha mnyama?
Wanatosha kabisa kwa mfumo ulionao na kocha walionao sasa hivi, nafikiri atawapika vizuri. Miaka hiyo walikuwa ndio wanasikika hivyo, wanasifika, lakini kadri muda unavyokwenda mambo yanabadilika. Wale nao wanajua kabisa kwamba Simba kutokana na mwenendo wake miaka miwili iliyopita, wanajua kwamba tunakwenda kuonana na timu ambayo kutoka kwenye kundi lile iliyokuwepo ni bahati mbaya tu. Ni bahati mbaya kwa sababu ukiona jinsi ilivyotolewa, hata sisi tunasikitika, hata wenyewe walioshinda wanashangaa kwamba tumewatoaje hawa. Kuna mipira ina mbinu, hatujui imetokea nini, kimetokea kitu gani.
Kwa maana hiyo Simba unaiona ikiwa ni moja kati ya vigogo wa soka barani Afrika,
Timu kubwa na nzito, sio vigogo tu, ni timu kubwa na nzito. Naweza nikaifananisha kama ni shoka linaweza likaangusha mbuyu.
lakini mmetolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, mmeangukia kwenye shirikisho. Huoni pengine kule ndo mabingwa walipo na huku mlipoangukia ndio kwenye saizi yenu?
Hapana, wale nao walikuwa walihitaji kusonga mbele, lakini nao wametolewa na ni watu wazito nao vile vile. Kwa hiyo ligi nzito imehamia kwenye upande wa pili. Mimi nafikiri wana Simba wanaoniona, wanaoniangalia kwa sasa hivi, mimi nawapa matumaini. Sasa sio matumaini ya watu wagonjwa kwamba wapone hospitali, ni matumaini ya wachezaji kucheza vizuri, na nafikiri tutafika mbali.
Kwa hiyo ina maana wale ni underdog.
Ni underdog kwa sababu
Berkane ni underdog.
nasema hivi, mimi sijawahi kuwaona wanacheza, lakini kwa mifumo iliyopo na wameamini kuchukua wachezaji kutoka Simba, ina maana ni Simba ni timu kubwa. Unasikia bwana?
Kwa hiyo ina maana Simba ni mkubwa kuliko RS Berkane.
Berkane. Ndio maana Simba ameenda kwanza kuanzia nje. Umeelewa?
Simba ni mkubwa kuliko ASEC Mimosas.
Ni kubwa, Simba ni timu kubwa sasa hivi kwa renki iliyopo. Mimi sijafuatilia, lakini huwa nasikia mitandaoni kwamba sijui ni ya sita, sijui ni ya ngapi, lakini naamini kwa mazingira yaliyopo, hata wewe mwandishi wa habari ukiiona jinsi ilivyo na imejiandaa kwenye benchi, utaona kabisa timu hii imetoka kwenye hatua nyingine imekwenda kwenye hatua nyingine.
Jwaneng Galaxy kutoka Botswana ni timu ya kawaida, lakini iliweza kukatisha ndoto za Simba Sports Club kuendelea kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni timu ya kawaida sana. Pengine haiwapi wasiwasi hizi timu ambazo mnakutana nazo?
Na kwanza ninachokisema, Simba sasa hivi ni mara ya pili inapojiandaa sana inatolewa na timu ambayo haina nguvu. Inapokuwa imejiandaa kawaida unakuta inasonga mbele. Sasa mimi ningetoa ushauri wawe wasiwe wanaonekana kujiamini sana. Nafikiri kitu hicho kinawakosti sana, kwamba wanajiamini kiasi kwamba wanafungwa. Na kuna mambo mengine katika michezo, kuna mbinu, hiyo ni vita. Hiyo ni vita kwenye inatoka msituni inaenda uwanjani, watu wanashangilia. Ni vita kabisa. Kwa hiyo watu wanakuwa wamejiandaa kwa mambo, ni mambo mengi yanatokea. Lakini hiyo simu unasema ya Galaxy kwa mifumo ilikuwa haistahili kuitoa Simba. Lakini ndio hivyo, hata tunasikia timu ambazo zilikuwa ni vigogo Mazembe wapi wametoka na wanatolewa na timu za kawaida. Kwa hiyo ni maandalizi, wanajiandaa na mbinu nyingi.
Na kwa kumalizia, una nini cha kumueleza mtani? Kwa maana mtani tayari ameshaanza huko maneno kwamba pengine umeenda kusindikiza kwenye kundi hili.
Wale wana matatizo. Wana matatizo ya kisaikolojia, wanatakiwa tuwapelekee mtu ambaye anaweza kuwapa counseling, ushauri mzuri tu kwamba inapofika hapa mkubali tu. Na tutawabeba na mwakani. Wale watabebwa tu, wale wana wasiwasi ni watoto wadogo. Kwani mtoto huwa analala na pesa, analala na nepi. Sasa ndio hao tutawavisha nepi tu, hatuna shida nao.
Mtani analala na nini?
Na nepi. Mimi nimeshazungumza kwamba wasiwe na hofu. Wale Berkane nao wanacheza, kama tutatolewa au tutakuwa wa mwisho, kila mtu anahitaji kwenda kusonga mbele, panahitajika waende. Kwa hiyo mazingira ya michezo ni michezo tu, lakini nina imani kabisa kwamba sisi tutasonga mbele.
Wewe ni shabiki wa timu gani hasa?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Naam, Simba bila shaka umefuatilia draw ya upangaji wa makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam, naam.
Pengine baada ya kuona Simba amepangwa na timu pinzani kwa maana ya RS Berkane, Gendarmerie, ASEC Mimosas, ulipata picha namna gani mara baada ya kushuhudia upangaji wa makundi?
Mimi niliposikia hatua ya makundi yametajwa makundi ambayo Simba Sports Club atakuwemo, kwanza nimefurahi sana. Simba timu zote hizo sioni timu ya kuibabaisha Simba. Ni timu za kawaida kama timu nyingine. Simba imeshafikia hatua nyingine tofauti. Nikiangalia timu ambazo zimeongoza kundi kama Mimosas, Simba alishawahi kucheza nayo na ilikuwa inawika kipindi hicho. Lakini sasa hivi, ndugu mtangazaji au ndugu mwandishi wa habari, sasa hivi Simba iko katika hatua nyingine tofauti. Huyu kina Mimosas ambao wamekuja wanakuja kujaribu bahati yao, ndio watakutana na mkongwe Simba ambaye ni mzoefu, waone kitu watakachokifanya. Kwa hiyo moja kwa moja naondoa wana wasiwasi wana Simba wote kwamba tukae mkao wa kula, tutasonga mbele, tutaongoza kundi.
Mara hii Mimosa anawezaje kuonekana ni wa kawaida sana ikiwa ni moja kati ya magiants wa soka la Afrika?
Hata na wewe kama nikiwa nakukumbusha, umeiona lini Naiti kwenye michuano hii? Toka mwaka gani? Miaka 2003, 2004, 2000 ikapotea moja kwa moja, sijawahi kuisikia kwamba inafika hatua yoyote. Nimeiona leo kwenye makundi, nilikuwa nishaisahau mimi. Hivi ndugu mwandishi, kama ninavyozungumza, kile kitendo cha kutolewa katika hatua ya klabu bingwa na ile Galaxy ni kama kunguru kumnyea binadamu. Hata wewe mechi ile uliiona. Ni bahati mbaya na kupenda kujiamini sana na uongozi kutokuwa makini katika kusimamia wachezaji. Lakini sina shaka na hatua hii ambayo tunaingia, tunaenda kusonga mbele bila wasiwasi. Ndugu mwandishi, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Sisi hatuna rekodi mbaya na Ibenge au AS Vita. Ibenge sisi ndo kumtoa mara ya kwanza kwenye hatua ya robo finali. Hizo tano alizotupigaga kipindi kile tulikuwa bado hatujakuwa vizuri. Tuliporudi sisi tukamsambaratisha. Na sisi unakumbuka. Ikaja tena tukamtandika kwao. Unaikumbuka mfungaji alikuwa Chris Mugalu bao. Akaja hapa tukamweka tatu. Unakumbuka ndugu mwandishi wa habari? Sisi hatuna wasiwasi. Kuhusu unayemzungumzia Chama, Chama mimi nishamsahau kwanza. Nikiangalia kwenye kikosi chake cha Ibenge anaanzia benchi. Saizi kuna vijana atawakuta kina Verane, Enoch yuko na Onyango. Sasa utakachokipata utakiona ndugu mwandishi wa habari. Sisi tuko vizuri. Mimi simuogopi Chama.
Hivi kweli una safu ya kumzuia Chama na Tuisila?
Mkubwa mkubwa. Namba 2 yuko Kapombe pale. Namba 3 yuko Zimbwe kama kawaida yake. 4 unamuona Enoch. Center for anamaliza mzee Onyango. Au vipi bwana? Dogo dogo center ndo tunamuita sasa hizi.
Na hao wote unaowataja ndio ambao wanaenda kuathirika zaidi na Chama pamoja na Tuisila Kisinda.
Sasa watapita wapi? Watapita wapi?
Onyango alishalaza kidevu kwenye nyasi. Pengine hamuoni kwamba mnaenda kupoteza nafasi yenu, mnaweka nafasi yenu rehani?
Sasa ndugu mwandishi, narudia tena. Toka wewe Chama ende kule umesikia amefanya kitu gani cha ziada?
Lakini
Kisinda ni mtu wa kukimbia mabio. Kila siku zote ulikuwa unamuona hapa. Ni mtu ambaye hana madhara. Si tuko vizuri, tunacho nani, tunajipanga, tunaangalia hatua kusonga mbele. Sasa tunachokiwazia zaidi ni kucheza hatua ya robo finali na kufika mpaka nusu finali. Enzeni tutaangalia kinachofuata baadaye.